Ebana, yesterday HARMONIZE alikuwa na exclusive interview ambayo pia nilipata nafuu ya kusogezea. Sasa ebana, trending story ni kuhusiana na yeye kufunguka kuhusiana na mahusiano yake. By the way, tumeona wadada mbalimbali wakihusishwa na mahusiano pamoja na HARMONIZE, lakini kitu ambacho ufahamu na mimi ningependa kukufahamisha basi utambue ni kwamba HARMONIZE yupo kwenye mahusiano na ameamua sasa hivi mahusiano yake yote yatakuwa private, yani haeki tena chochote in public. Kwa hiyo tusitegemee kumuona HARMONIZE na mwanamke, unaona kwenye social media, labda zile tu nyepesi nyepesi nini, alafu sisi bana tukiwa tuna nyakunyaku tumkute huko vichochoroni, lakini in reality kwenye maisha yake ya kawaida kwamba kama ilivyokuwa kwa ex wake ambaye ni Kajala na Sara, tusitegemee tena. Ndio moja kati ya principle ambayo yeye ameamua kujiwekea this time. By the way, kwetu sisi tunasema ni nzuri sana, yani tena imekaa poa balaa, kwa sababu ataendelea kumove na maisha. Unajua kuna wasanii wengi tunaona wanafanya vizuri. For example, tuchukulie mfano kama kina Wizkid, kina Burna Boy. Burna Boy by the way hatujawahi hata siku moja kubahatika kujua nani ambaye ni mpenzi wake, lakini ana move na maisha na anafanya vizuri sana kwenye mziki. Na hisi pia hiyo ni njia ambayo HARMONIZE ameona aifanye kwa sababu mahusiano yatampoteza kwenye industry, lakini pia yatamfanya asifanikiwe. Na amesema kwamba huyo ambaye atampata trip hii na huyo ambaye yuko naye trip hii, basi wataenda mbali sana, mbali sana. So nimepata fursa ya kusogezea tena hicho kipengele uweze kusikia kuhusiana na yeye kuzungumza kuhusiana na mahusiano yake. That is the update. Nilikusogezea pia bidada fulani hivi ambaye anahisiwa kuwa naye kwenye mahusiano, lakini pia kuonekana kwenye Insta story ile ya bidada ambaye ni Nicole ambaye alikuwa ni Queen Vixen kwenye ile ngoma ya Bedroom. Basi watu wampata pia mashaka na wasiwasi, yamkini akawa ni yeye ama ni yule bidada ambaye niliweza kusogezea picha yake. That is the popping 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 story right now. Historia nyingine tena na mabadiliko kabisa ya HARMONIZE pamoja na mahusiano. Mimi ni entertainer wako Aniana. Fanya kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia kutana na notification kwa utofauti huu ambao tumeuona kutoka kwa HARMONIZE for the first time kuhusiana na mahusiano yake. Then enjoy hiyo clip ambayo nimekusogezea, usikie mengi kutoka kwa HARMONIZE mwenyewe akizungumza kwamba mahusiano yake kwa sasa hivi yatakuwa private, yaani tutayatafuta sana hata kwa binocular, lakini hatutajua ni nani, maybe amue tu mwenyewe kumweka kwenye hadhara. Tusisahau posti ya Mwijaku alitupostia yule bidada akatuambia ndiye sasa hivi ambaye amempata HARMONIZE, lakini yeye HARMONIZE hakurespond wala hakuna mtu yoyote kutoka kwenye Konde Gang ama familia inayomzunguka HARMONIZE ambaye ametuthibitishia hilo. Lakini ndio hivyo, ni rijali ya HARMONIZE hayuko tena single kwa sababu alizungumza kwamba ametoka kuwa single, so ameamua kuwa kwenye mahusiano. Bye bye.
Mimi kwa upande wangu siwezi nikasema hadharani kwamba kitu gani nimepitia au imekuwaje, kwa sababu nikisema kwamba baridi tu, kumbe kila mtu atasema kwamba kumbe ulikuwa mnafiki eh?
Umepitia eh, sawa.
Ehe. Nikisema kwamba naumia, maskini anampenda bado. Ushaelewa? Kwa hiyo acha ibaki tu kuwa siri yangu moyoni, hivyo na maisha yaendelee.
Eh, mm,
Maswali yako kila mtu ana nafasi yake. Nilipoachana na Sara hakukuwa na scandals ambazo zimetokea wakati mahusiano yangu na yake yanaisha. Kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo kwa binadamu hata kisanaa, yani kibinadamu tu mimi ni msanii unahofia da au kari yangu ndo inaenda kufa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo ni naweza nikasema ni vya ajabu ambavyo siwezi kuvizoea, lakini kama nilivyosema kwamba kila safari unajifunza na jifunze kupokea na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwopoa.
mm,
Kwa hiyo hakukuwa na ugumu sana wakati tunatengana na Sara, lakini kwa Kay kulikuwa na ugumu sana kwa upande wangu, lakini pia hata kwa upande wake pia nilikuwa nafikiria kwamba okay, chochote kitakachotokea kwa upande wao itaonekana kama mimi nime revenge, yani nilikuwa nawaza vitu vingi.
sawa. Mm,
Unaona, kwa sababu mimi since day one nilipokea na nikasamehe pale pale, nikasema Mwenyezi Mungu ameamua kunipitisha hapa.
mm,
Nakumbuka siku wakati nilipotokea, Mwijaku alinipigia simu, nilikuwa niko Moshi ndo na shoot video ya Attitude. Huyu hakuamini mimi na Moshi niko on set. Hakuamini yani.
mm, mm,
Ushaelewa? Hakuamini niko on set. Kwa hiyo nilipokea, nashukuru Mwenyezi Mungu alinipa moyo wa ujasiri nikapokea na hivyo, na siku explain popote na sitotaka ku explain kwamba sio ilikuwaje ikawa hivi ikawa hivi, no, hapana, kwa sababu mimi na haiba hiyo ya kutokuelezea elezea sana mambo.
mm.
Yaani mpaka hapa naelezea tu swala la kesi, basi ujue nimekuheshimu sana, nimeheshimu Watanzania wote.
Salama.
Nimeamua kuliweka hilo clear ili mtu ajue, kwa sababu kama nilivyosema kuna watu they take it for granted. Yaani kikitokea chochote mtu anakuwa,
Anajiunganisha.
Na wengi wapo wa hivyo.
yani mtu anakwambia au itakuwa ni HARMONIZE, ni ajue kabisa kwamba like mean like ni watu ambao wanaheshimu Tumespend muda mzuri, tumespend kipindi kifupi kupiga picha.
Sawa.
Nataka niwafundishe watu unaweza kuwa na mahusiano na yakawa private.
Unaenda Zanzibar. Na
Kwa sasa upo single.
Na kuenjoy.
ukaenjoy tu.
Kwa sasa upo single.